Mambo ya tuzungumza current form kwa sasa. Ukaenda darasani mwalimu aweze kukupima na mambo yako ya nyuma. Wanakupima kwa sasa, mtihani wa sasa. Kama wewe ni kilaza au ni mja.
Mjanja.
Kwa sasa hivi Chama mbele ya mwamba, tunamuita mwamba zaidi ya miamba. Profesa wa mpira, Zidane wa Afrika. Chama ni kilaza mbele ya Zidane wa Afrika, tunaita Profesa Pacome Zouzoua. Sasa cha kunisikitisha Baraka, tuko Misri tunashangaa huku timu imeuzwa na Baraka hujanipigia simu. Yaani hakuna biashara mbaya.
Bwana mtazamaji wa S500 TV, karibu katika exclusive interview na Mwalimu Yanga Nyungu ya Mawe, waziri mkuu wa mashabiki. Bwana, moja kati ya watu ambao huwa wakizungumzaga zile historia na fakti za mpira wa miguu ni Mwalimu Yanga. Ametoka Misri katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Al Ahly, mchezo wa mwisho kufuzu makundi au kufuzu hatua ya robo finali michuano ya klabu bingwa. Bwana Mwalimu, kwanza Misri kulikuwa kuna jambo gani huko Misri ndugu yangu?
Kwanza salama na kwa pekee lazima niwashukuru watu wote ambao walitakia ushindi Young Africa mbele ya National Ahly. Lakini kwa kipekee nitakuwa mchoa fadhila kama sitaposhukuru uongozi wa Young Africans, miongoni mwa mashabiki ambao wamepata nafasi na mimi nimeenda National Misri. Tumejifunza vitu vingi na kimoja wapo
Kwanza ulikwenda wewe Misri, watu hawajaumia kweli huko mnili?
Tatizo Kisugu ni moja.
Hapo Kisugu jua amekuwa, unajua kuna mechi tulienda pale Azam bwana. Kwa kuna mechi moja ya Simba na TRA, baada ya mechi tukamfuata Kisugu, Kisugu anasema yeye ndo anakufanya mpaka unaenda Misri.
Kwanza bahati mbaya, unajua bahati mbaya kitu kimoja. Kisugu ndo mara ya kwanza kusafiri, ameenda Zambia juzi na passport yake ya karatasi. Juzi na kashazoea kupandia kimbinyiko, umeelewa eh? Na bahati nzuri Kisugu hajawahi kusafiri na klabu yake kwa kutumia anga. Hajawahi kusafiri maishani mwake.
Mwalimu.
Rudia tena. Akithibitisha kokote kama ashasafiri kutumia anga na klabu yake, anakula milioni 1.
Mwalimu.
Sikiliza, unajua kitu kimoja. Lete simu yangu. Message za Kisugu pale mimi ninazo, ambazo hata juzi hapa amenani amenitumia tu hapa. Hii hapa. Hapa kuna message zake za WhatsApp, kuna message za Sasa umesikia, unashinda kuelewa kitu kimoja.
Kumbe nakutafuta eh?
Mimi ni mwenyekiti wa influencer wa national team. Kisugu mimi ni bosi wake. Safari ya Misri, no, safari ya Marrakesh, Morocco nimempangia mimi. Safari ya Ivory Coast ni mimi. Mimi ni bosi wake.
Mwalimu. Kwa mwana sasa anakuua sana.
Sasa sikiliza basi. Sikiliza basi. Wewe unajua kusoma mwanangu.
Ndio.
Nakusaidia tu kimoja, wewe unajua kusoma. Ili
Ake Kisugu anaongea sana, anasema bwana mwalimu yeye ndo anakufanya unaenda viral.
ngoja kwanza, ngoja. Ngoja kwanza Neshe. Unajua kitu kimoja. Nini? Soma hapa.
Bwana mimi nitasomea watazamaji. National Team Influencers. Kuna picha ya Mama Samia kwenye hiyo profile ya WhatsApp.
Wa timu ya Umeona hapa? Madimindi kwa ngapi?
Madmini namuona hapo kuna Agnes Simba, kuna Mwalimu Yanga na Jimmy Kindoki.
Kisugu nani mkatanyasi?
Kisugu ni mmoja kati ya washiriki. Na Mzaramu, nimeona pia Mzaramu, naona kina Pass Milioni, White Mapesa na wengine wengine.
Umeelewa sijui? Sio Mzalamu wote. Usiwataje wa viongozi wengine wakubwa. Usiwataje viongozi wakubwa. Usiwataje, sawa?
Yeah.
Kwa mimi ni bosi wake. Unapokuja katika national team ndo nampangia nenda hivi nenda hivi. Mimi mwaka jana tulienda na national team, Bola Simon Msuva tunaenda Misri. Umeelewa? Lakini mimi najiengage sana na club kwa sababu club ndo maisha yangu muda wote. Mimi nisafiri kuliko yeye anafahamu. Mwaka jana nimeenda karibia nchi 5. Wewe unafahamu?
Ndio najua.
Umeelewa?
Ndio.
Kwa mimi ni kaida yangu kusafiri na club. Sio yani sio mara ya kwanza.
Sio mara ya kwanza.
Alafu bahati nzuri nishakwambia wewe unafahamu. Mimi huko nje, mimi mwaka 2011 nilikuwa form 6. Inawezekana wewe kijana mdogo. Nenda kaangalie washiriki ambao washinda nchi ya Nepal mwaka 2011. Mimi nimeenda chuo kikuu cha Elbangazi, Misri, nilikuwa form 6. 2011.
Watu hawajui.
Hawajui wafuatilie. 2014 nilishinda tena insha ya Nepal. 2014 tulienda Paris katika sehemu inaitwa Jacobins. Sasa kusafiri huko mimi nishazoea, ndio maana huwezi kuona kuna ndege si na posti si na nini, kwa sababu ndio maisha yangu nishazoea. Sasa hivyo vitu vidogo kwangu mimi. Issue ya msingi tumejadili katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika ambayo yameisha rasmi, yani katika hatua za makundi yameisha rasmi jana. Lakini CAF wanafahamu katika timu 6 za kwanza kuingia hatua ya robo finali wanafahamu. Ya kwanza ni National, ya pili Yanga, ya tatu Mamelodi, Petro Atletico, TP Mazembe. Hao ndo wa kwanza. Yaani hao wanacheza mechi ya mwisho huku washafuzu.
Unanielewa sijui? Washafuzu timu sita. Simba hawamo, sio Simba, yani timu ya Mo hawamo, kwa sababu ukisema Simba maana yake Mo mwenyewe kama ashazungumza. Timu ya Mo haimo. Kwa katika mechi Yanga anaenda kucheza na National ameshafuzu. Mamelodi anacheza na TP Mazembe amefuzu. Mazembe anacheza na Mamelodi ameshafuzu. Petro Atletico anacheza na Esperance ya Tunisia ashafuzu. Unaelewa sijui? Kwa timu ambao pekee ASEC anaenda kucheza na Wydad ameshafuzu. Kwa timu za jana ndo timu vilaza. Yaani timu za jana ndo timu vilaza kuliko timu zozote, kwa sababu zimeenda hatua ya mwisho, hatua ya robo finali. Na wameenda watu wawili tu, yeye na Esperance ya Tunisia. Ndio timu vilaza. Sasa kuna mjadala wa kipuzi. Huo tunasema wa kipuzi.
Umeanzishwa.
Simba ndo ameka, yani watu wanasema timu ya Mo ndo imevunja rekodi ya Yanga kuingia hatua ya makundi robo finali mara mbili mfululizo. Yani consistency. Yani mwaka 69 na mwaka 70 ndo wamevunja jana. Yani rekodi ambayo ameweka Yanga 69 na 70 kutolewa na Asante Kotoko katika robo finali, ndo Simba wameingia mara jana kabingwa mara ya pili jana.
Ah, mwalimu.
Wewe niambie, tongea 2018 walivyoanza 18 19, ni lini wameingia klabu bingwa robo finali mara mbili mfululizo?
Nani mnyama?
Simba mara mbili mfululizo niambie. 19 18 19 ndo anaenda robo finali akiwa na pointi 6, ndo timu ambayo imefunga magoli mengi, magoli 18 katika mashindano ya klabu bingwa. Mpaka leo ninavyokuambia hajavunja rekodi. Yaani timu ambayo imefunga magoli mengi mashindano ya klabu bingwa ndani ya miaka 10 15 iliyopita ni Simba. Amefunga goli 18 2000 nakwambia 2008 19. National katika uwanja International Cairo. Mara ya mwisho Simba katika mashindano ya klabu bingwa anapigwa chuma 5, ndo Yanga juzi alicheza naye alifunga goli 1-0. Umeelewa sijui? Nazungumza hapa na AS Vita anampiga chuma 5. Unaelewa sijui? Unacheza na Josaul ambaye pia chuma 3. Kwa timu ambayo ilifunga magoli mengi alikuwa ni Simba Sports Club. Hiyo 2018 19. 2020 wakatoa na Udisongo hawakwenda kabingwa. Unaelewa sijui? 2021 ndio wakajitahidi sasa, ndio wakaenda nini? Wakaenda shirikisho. 22 22 23 ni mwaka jana. Mwaka huu ndo ameenda mara pili, ndo amevunja rekodi ya Yanga ya mwaka 69 mwaka 70.
Simba hajawahi kwenda mfululizo.
Hajawahi kwenda maishani mwake kote. Consistency mara mbili mfululizo hajawahi kwenda.
Robo finali ya klabu bingwa mara mbili mfululizo hajawahi.
Kwenda ndo anaenda mwaka huu. Yaani unavunja rekodi ya Yanga ya mwaka 69 na mwaka 70.
Ah, mwalimu.
So mimi wewe uniambie mwandishi au yoyote ambaye anabisha aje mbele.
Atoe hoja.
Yoyote atoe fact. Hizo inaitwa fact. Sasa ya pili hapo tazungumza facts ambazo za uhalisia. Kuna mjadala wa kipuuzi na mimi nakwambia nyinyi waandishi, kama Mungu ana shida kutafuta kuni, watakuwa ni mashabiki wa Mo. Kwa sababu mashabiki wa Mo ndo watu ambao mimi naamini ndo watakuwa kuni katika nchi hii. Kaka, unazungumza mchezaji bora wa mashindano ya kabingwa, the best players, mchezaji bora wa mashindano ya kabingwa mwaka huu katika hatua ya makundi, unazungumza Profesa Pacome Zouzoua kama mchezaji bora mbele ya National. Nazungumza hapo National. National mwaka huu kafunga goli moja tu mashindano ya kabingwa. Goli hilo anapiga Pacome Zouzoua.
Hebu irudie hiyo.
Narudia tena. Yaani National mashindano ya kabingwa mwaka huu katika hatua ya makundi kafunga goli moja tu. Hilo goli anafungwa na Pacome Zouzoua pale Benjamin Mkapa. Pacome amekuwa mchezaji bora ndani ya mechi katika mechi tano alizocheza, mechi tatu amekuwa mchezaji bora wa mechi.
Wa mechi.
Ndio mchezaji bora wa mashindano ya CAF hatua ya makundi. Afu anafuata Ishaat wa pili. Kwa takwimu ndio wa pili.
Hussein El Shahat.
Sasa hizo ni takwimu. Takwimu zingine chukua mchezaji oh, unacheza. Pacome Zouzoua ana magoli 3 kwa bingwa barani Afrika na assist 2. Chama ana goli 1 na assist 1. Kabingwa barani Afrika. Hiyo yenyewe amepata na Jwaneng Galaxy. Hajapata mbele ya Wydad Casablanca wala ASEC, bingwa mwaka 98 kwa bingwa barani Afrika. Hajapata huko. Kapata hiyo goli 1 na assist 1 Benjamin Mkapa. Pacome Zouzoua anafanya balaa pale Ghana ama pale Ghana. Anatia goli, anakuwa mchezaji bora. Huyu anaitwa Pacome Zouzoua. Hiyo nimemwambia kabingwa barani Afrika. Yeye yumo. Pacome anafanya balaa mbele ya bingwa Algeria. Pacome anafanya balaa mbele ya bingwa kabingwa barani Afrika, mbele ya bingwa wa ligi kuu ya Misri. Huyo ni Pacome Zouzoua. Anafanya balaa mbele ya bingwa wa Ghana. Na kuuliza sasa huyo. Huyo nini? Huyo ni Pacome Zouzoua. Huyo anafanya balaa mbele ya Jwaneng Galaxy.
Umesahau goli 5.
Hiyo tunazungumza ubora wake huo. Hiyo tunaachana na hivyo. Tunakuja tena tunazungumzia ligi kuu Tanzania bara. Pacome Zouzoua ana goli 6 na assist 3. Clatous Chama ana goli 4, ana assist 3. Nani bora? Chama anafanya anafungiwa. Anasimamishwa kutoka kwenye kamati ya maadili baada ya chuma 5. Magoli 3 anatoka kwa Pacome Zouzoua. Chama anaitwa kwenye kamati ya maadili.
Magoli mawili.
Magoli 5 anafungiwa ushasahau.
Pacome anapiga magoli mawili.
Pacome anatia goli moja la penalty, anatoa assist 2.
Goli moja. Na assist mbili, magoli anzisha magoli matatu.
Huyo anaitwa Profesa Pacome. Chama yuko ndani. Kinachofuata Chama yetu kuna kamati ya maadili ya Simba Sports Club. Anafungiwa kwa ajili ya Pacome. Anasoma jezi. Alafu wapuuzi namfanisha profesa wa mpira Zidane wa Afrika na mtu Chiba. Nyie mnalaana kweli. Yaani mnalaana duniani mpaka mbinguni.
Mwalimu.
Hizo ni namba. Namba don't.
Shika, shika. Ndio, endelea, endelea.
Hizo ni namba. Namba zidanganyi mdogo wangu. Sasa wewe zungumza namba hizo, wazungumza na nani? Ndio maana muda mwingine namkumbuka Ismail Danlage. Alivyosema mashabiki wa Simba mambumbumbu hawana akili, nimekubali. Yaani hiyo ndio nakubali. Namkumbuka GB 64 alisema viongozi wa Simba wana mikakati ni wajinga. Hiyo maana yake ndio huo. Kama shabiki mwenye kitimamu pinga kwa namba.
Njoo na hoja.
Njoo na hoja. CAF ametoa kikosi cha wiki. Cha wiki cha kabingu cha wiki. Hawa wameshinda goli 6, hayuko hata huyu. Yanga namba 2 ya Okwasi yuko. Yuko pale Kennedy Msonda, afu yuko na Stephane Aziz Ki. Ndio anaongoza kwa create chance kubwa, big chance katika mashindano ya kabingwa ni yeye. Yaani Chama hata kwa muda asili haya afiki hata robo.
Ah, mwalimu.
Si namba, tuzungumza namba, tuzungumza nini? Hata kwa muda asili agusi hata robo. Zanzibar Greatness.
Sasa unafikiri kwa nini shida inakuja wapi baada ya kuona Chama kama vile anaimbwa sana baada ya jana watu kuenda robo finali, ni kama vile jina la Pacome linazungumza tofauti kwa Chama. Sasa unafikiri hii yote hii inakuja kwa sababu gani?
Binadamu tumeumbwa na kitu kimoja. Binadamu tumeumbwa na wivu. Umeelewa? Tunaomba na wivu. Yaani ukimwona mtu anafanikiwa lazima umletee maneno maneno. Kwa namba hizo nazokuambia hizo, haja mchambuzi yoyote katika nchi hii. Haja shabiki yoyote apinge na namba. Tunazungumza namba na uwezo wake. Tunazungumza namba na uwezo wake. Lakini binadamu ana kaida kulinganisha vitu. Hawa wote tunasema wapo katika mstari mmoja, wapo katika ligi moja. Tuangalie nani amefanya balaa makubwa. Sasa sisi tunasema hivi, wao maisha yao wameshazoea kushia robo finali. Sisi maisha yetu tumeshazoea kucheza finali. Finalist wa CAF. Yaani ndoto ya Dr. Mama Samia Suluhu Hassan anatarajia Yanga Afrika siku moja mletee katika kombe la kabingwa barani Afrika. Uwezo huo tunao, nia hiyo tunao, na kikosi chetu tunacho. Nimekutajia hizo namba zote in general kwa sisi ni bora kuliko vilabu vingi sana barani Afrika. Na tumethibitisha namna hiyo. Sisi tumecheza na finalist wa CAF ambao ni national. Unaona national wanaomba mpira dakika 10 zile waliona kama kwa jana. Ile uwanja kafanya kama msikiti unasali muda wote. Mimi niko pale naona dakika 10 tu za mwisho. Lakini kwa sababu Yanga ingekuwa anataka ile mechi ndio aende hatua makundi robo finali wacheza na Yanga Afrika nini?
Au aende robo finali?
Tungemgaragaza pale pale. Lakini Yanga ameshaenda pale, ameshafuzu.
Yeah.
Sasa Baraka, baada ya kutoa hizo takwimu, kwa mimi natarajia yoyote ambaye atakuja mbele apingane hizo takwimu.
Ndio.
Kwa kawaida kitu kimoja, tunapima watu katika sehemu husika. Wasete mambo ya tuzungumza current form kwa sasa. Ukaenda darasani mwalimu aweze kukupima na mambo yako ya nyuma. Wanakupima kwa sasa, mtihani wa sasa. Kama wewe ni kilaza au ni mja.
Mjanja.
Kwa sasa hivi Chama mbele ya mwamba, tunamuita mwamba zaidi ya miamba. Profesa wa mpira Zidane wa Afrika. Chama ni kilaza mbele ya Zidane wa Afrika, tunaita Profesa Pacome Zouzoua. Sasa cha kunisikitisha Baraka, tuko Misri tunashangaa huku timu imeuzwa. Na Baraka hujanipigia simu. Yaani hakuna biashara mbaya.
Text bwana, nilikwambia kwenye WhatsApp bwana, huku unasikia bwana tajiri kainunua timu miaka 5 iliyopita.
Hakuna bahati mbaya kwa network.
Sema ukujibu message yangu.
Bahati mbaya Baraka. Hakuna biashara mbaya ambayo imeshafanyika Afrika kama biashara ya watumwa.
Biashara?
Ya watumwa. Hakuna biashara mbaya ishafanyika katika Afrika kama biashara ya watumwa. Na soko la watumwa lilifungwa 1873 pale Zanzibar. Kwa biashara ya watumwa maana yake utumwa maana yake ni kuuza watu. Kwa maana yake wazungumza hapa Mzalamu.
Wazungu ya traffic.
Sasa hivi nakwambia hivi, Mzalamu sasa hivi ameuzwa, Kisugu ameuzwa, Gisimba ameuzwa.
Traffic.
Ameuzwa kama mtumwa. Na ameuzwa bila kujijua, na watumwa kipindi kile anauzwa bila kujijua. Kwa Mo anaambia dunia amenunua Simba bilioni 51 miaka 5 nyuma. Kwa sasa hivi nazungumza ambaye na tajiri Mohamed. Kama umefanya biashara utumwa barani Afrika, maana yake unavunja misingi ya nchi hii. Kama watu wameuzwa katika nchi yao na wajui na bado wanashabikia, hao ni vilaza.
Sio mimi, amesema mwenyewe amenunua timu. Kuwa ni timu maana yake ni mali yake. Ndio maana leo hauwezi kumchangaa dada yake yuko Simba Princess anaongoza, mdogo wake yuko katika under 17 under 20. Wamegawanya timu ya familia. Sasa mimi leo nikimuona shabiki yoyote anashabikia ile timu, kwa maana yake tafsiri yake ameuzwa, kwa maana yake ni mtumwa. Sasa mtumwa maana yake anakuwa hana fikra huru. Leo ukimwona mtu ana mishipa siki na mzalamo anasifia, maana yake ni mtumwa. Mtumwa hana fikra huru za kutambua. Kwa hiyo jambo sasa sio jambo zuri. Ndio maana nikamwambia Baraka, nyinyi mnatakiwa mwambie dunia. Na mimi nakwambia serikali, ni muda muafaka. Timu ya walalaoi imenyang'anywa. Timu ya wavuja jasho imenyang'anywa. Na wavuja jasho wamekaa kimya. Sisi ambao wenye mamlaka lazima tuzungumze.
Lazima muongee.
Serikali ingilia kati. Timu ya watumwa, timu ya makuli haiwezi kuuzwa. Na sisi tupo. Timu ya manamba inauzwaje na sisi tupo? Kwa timu hii ambayo imeuzwa, kwa serikali lazima tutoe tamko rasmi katika nchi hii. Kwa hii timu kama imeuzwa hiyo bilioni 51 tuambie zimewekwa benki gani na nani amepokea na nani, kwa sababu kama aliouza atakuwa ni wale ambao ametoa yeye, kwa sababu wajua ameteua yeye, yule ambaye mkurugenzi amemteua yeye, kwa maana yake amemuuzia yule.
Na nani aliyeuza?
Yule atatuambie pesa amepeleka wapi?
Apeleka wapi?
Haiwezekani. Watu wanatoa pesa za ujenzi wa nini wa uwanja, watu wanaenda kunywela pombe, wanaenda kujenga ukuta tu unadondoka kule. Kwa sababu timu imeuzwa, nani atazungumza? Na serikali amesema hii timu 49% iwe yake, 51% iwe ya wavuja jasho. Wavuja jasho hawana timu, hawana mamlaka. Wanaendesha endesha kama gari bovu. Vitu ambavyo vinauzwa kwa siri. Ni pitu. Bangi. Mwenyewe sijui. Pamoja na Simba. Kwa nini inauzwa kwa siri?
Bwana mwalimu, subiri mwalimu. Bwana, watu wanasema kwamba Simba Sports Club wao hawajali, shida yao kwenda robo finali. Robo finali wao inawatosha. Ukimsikia shabiki wa Simba anasema hivyo, unazungumza vipi? Alafu pia wao wanasema hivi kwamba GSM huko vipi? Naye sikaichukua timu, kamweka pale ndugu yake kakaa.
Sikiliza kitu kimoja, sikiliza kitu kimoja.
Ndo.
Hapa tunasaidiana maarifa tu.
Ndio.
Si ndio eh?
Ndio.
Alisema amenunua timu kati ya Simba ni nani? Nisaidie.
Alisema
Amenunua timu ya Simba ni nani?
Mo Dewji.
Yanga amenunuliwa? Yanga wapo katika phase number 3. Phase ya tatu. Tulifanya mabadiliko ya katiba ya kwanza. Tukamtoa mwenyekiti na makamu. Mwenyekiti na makamu wake. Tukaweka mfumo ambao wa rais na makamu wake pamoja na wajumbe. Phase ya kwanza tukawachagua, wameenda kwenye box tukawachagua kwa kula. Rais wa Yanga amechaguliwa kwa kula. Unaelewa sijui? Makamu wake amechaguliwa kwa kula. Wameshindana wameenda kwa kula. Wale wakaenda phase ya tatu ambao kusajiliwa na chama na mashabiki. Phase ya nne manake wataanza kuuza hisa 12.3% kwa matajiri wasiopungua wanne ambao watauza hizo hisa. Wale matajiri watakuwa na hisa 49%, Yanga Sports Club itakuwa na 51% ambazo zitasimamiwa na mwenyekiti, ambao zitasimamiwa na makamu. Watachukua wajumbe wawili, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi na wajumbe wa kamati ambao wataingia direct kwenye bodi watakuwa watu watano. Na wawekezaji watakuwa watu wanne. Kwa maana yake kwenye maamuzi Yanga atakuwa na nguvu kuliko wawekezaji. Huyu mwenzako kanunua, katoa bilioni 51 kasema mwenyewe. Tuambie wewe, GSM kanunua wapi? Wewe sasa tuambie wewe umenunua wapi?
Watu wa Simba.
Wewe unasemea watu wa Simba kwa niaba ya watu wa Simba, waambie GSM kanunua wapi? Nimekutajia huo mfumo wa Simba. Na huyu ambaye amesema Mohamed, sijasema mimi. Haya amesema mwenyewe, kuna kinywa chake amenunua bilioni 51. Na ushahidi wa kisayansi unaonekana. Yeye ndio mwenye nguvu, yeye ndio anaamua. Jana baada ya timu yake Mohamed, timu yake mwenyewe kushinda timu yake familia yake, akawapa milioni 100 kwa sababu yeye ndio mwenye maamuzi. Sio mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi ya Simba atoa milioni 100. Hapana, yeye mwenye timu yake atoa milioni 100.
Jana boss katoa milioni 100.
So wewe hujaona mwenyewe kaposti? Kaka, fuatilia mwenye timu yake.
Mwenye timu yake katoa hela.
Katoa hela yake mwenye timu yake. Sio mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambao ndo mwenye mamlaka kutoa fedha katika mfuko wa Simba, rais wa maisha yao, heshima, mwenye timu yake katoa milioni 100.
Rais wa heshima.